Habari hii inatokea wilayani Karatu, anaripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wanafunzi wanatakiwa kujifunza kozi zitakazotoa wasaa wa kuongeza maarifa pindi wanaposubiri matokeo ya kwenda ngazi nyingine ya elimu. Hayo yamebainishwa na afisa elimu mkoa wa Arusha Abel Adam Tupa katika mahafali ya kwanza kidato cha sita katika shule ya sekondari Tumaini Senior iliyopo wilayani Karatu mkoani Arusha, na kuwataka wanafunzi kusoma kozi za ufugaji, kilimo na habari.
Matokeo haya hata kama mmefanya mitihani, mtamwomba Mwenyezi Mungu matokeo hayo yaendelee kuwa mazuri, na hayo yanayokuja ufaulu utakuwa kwa wale wataalamu wa kielimu GPA grade, wataalamu wangu mnahitaji GPA itakuwa 1.5. Ni malengo makubwa, lakini pia niombe vijana wetu mnaohitimu leo kuendelea kuwa na nidhamu. Kwa kupata division 2 basi wawe wachache kweli kweli, na hili mnaliweza kwa sababu uwezo mnao, nia tunayo, lakini tunaona na dhamira za dhati kabisa zipo. Sambamba na hilo, wale rafiki zangu wale wa Tumaini Junior, tunataka ufaulu wa alama ya wastani wa A na B tu. C sio saizi yenu. Kwa hiyo muweke moto kule shuleni kwamba C sio saizi ya ufaulu wa Tumaini. Ninaamini baada ya kusema haya, uongozi wa shule utakaa na kuchakata kabisa njia za kuweza kufikia ufaulu wa namna hiyo. Wakati huo huo mkajibidishe kufanya shughuli mbalimbali za kilimo, na ndizo zinapatikana kwa wingi, za kifugaji, za kiteknolojia, za habari, zile kozi ambazo zinaweza zikakupa wasaa, usisite kwenda kujifunza, kwa sababu hayo ndiyo yatakuwa maarifa makubwa.
Malengo na makusudi yake ya kuanzishwa ni kuweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania wale ambao wametoka katika familia za chini, kama vile wafugaji ambao wanakosa fursa kama hii. Vijana waliokuwa wanaimba hapa mbele, utaweza kuamini kwamba wengine wametoka kwenye mazingira ya wafugaji. Kwa hiyo hii fursa tunayotoa ni kwa ajili ya kuwafanya vijana ambao walikuwa hawawezi kusikika, basi na wao wafikie katika sehemu hizo.
Shule yetu inafundisha masomo ya ziada extra curriculum kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kukuza uwezo na ujuzi wa wanafunzi katika kukabiliana na maisha wakiwa nje ya darasa na hata nje ya shule. Somo la kwanza la vitendo nje ya darasa tunaliita Project Based Learning, kwa kifupi PBL. Somo hili hutoa mafunzo kwa njia ya vitendo, mfano uchoraji na utumiaji, usimuliaji au utafiti kuhusu ugonjwa wa malaria, ufugaji wa samaki kwa gharama nafuu, ufugaji wa wanyama pamoja na muziki. Somo la pili tunaita STEM program. Somo hili hutoa mafunzo kwa njia ya vitendo kwa kutumia tehama. Wanafunzi wanajikita katika kujifunza kwa kutumia lugha ya kompyuta ambayo inasaidia kuunda vitu kama vile ndege ndogo ndogo, kwa kifupi tunaita drone au robot, upigaji kura kwa njia ya electronic na umwagiliaji wa kisasa.
Ndugu mgeni rasmi, katika miaka miwili tumefanya mambo yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kutupatia elimu bora ambaye imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi.
Pia imetuwezesha sisi kupata elimu ya mambo mbalimbali kupitia masomo tunayofundishwa hapa shuleni. Elimu hii imetuwezesha kutatua mambo mbalimbali kama vile njia za kutatua matatizo au changamoto tunazokumbana nazo katika maisha ya kila siku. Vile vile masomo hayo yameweza kutujenga kuwa jasiri kupitia maonyesho na kufanya utafiti wa mambo mbalimbali. Kutokana na masomo hayo ya ziada, tumefanikiwa kwenda hospitali kubwa ambayo ni ya rufaa iliyoko katika mkoa wa Kilimanjaro ambayo ni KCMC katika kitengo cha KCRI kwa uchunguzi wa uhusiano kati ya mbelewele za mahindi na ugonjwa wa malaria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.